Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Hapa nimekuletea ramani nzuri sana yenye muonekano mzuri na inavutia kwelikweli, ambayo ina majengo mawili katika kiwanja chenye upana wa mita 25 na urefu wa mita 25. Jengo kuu au jengo la mbele, hilo jengo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, kimoja ni self, lakini pia kimoja ni single. Kuna sebule kubwa, jiko na choo cha public ndani humo humo. Lakini jengo la nyuma as usual ni kama unavyoweza kuona hapa katika mpangilio, ni jengo ambalo lina jumla ya vyumba vitatu, vyote ni self bedroom, lakini pia kuna store au ofisi na choo cha public. Ramani kama hizi huwa zinajengwa kwa awamu of course, lakini kwa wale kidogo ambao wanakuwa na uwezo wanaweza kuzijenga zote kwa pamoja, na ni nzuri kwa sababu inaweza ikakufanya wewe ukawa na nafasi ya kuishi na watu wengi zaidi katika eneo lako, au kuwa na watu wengi zaidi katika compound yako. Au kama utaifanya nyumba biashara, ina maana unaweza ukapangisha na kupata faida kubwa zaidi, kwa sababu jengo la mbele likapangishwa na mtu mmoja na majengo na vyumba vya nyuma ukapangisha mtu mmoja mmoja katika kila chumba, kwa sababu vyote vina hadhi, ina maana vinaweza vikakupa faida nzuri zaidi. Jengo kuu au jengo la mbele ni jengo ambalo linatumia jumla ya tofali 1500, bati ni 50 na mbao za kenchi ni 120. Ikiwa jengo la nyuma tofali zake ni 1800, lakini pia bati zake ni zile zile 50 na mbao za kenchi ni 120 vile vile. Na ukija kuangalia majengo haya yote yamepangiliwa katika mpangilio ambao ni mzuri wa kuandana au wa kupangana kwa kulingana na kiwanja of course. Na majengo kama haya huwa tunaandaa kulingana na eneo lako lina ukubwa gani, sio tu mpangilio, hapana. Inategemeana na eneo lako linakuwa na ukubwa upi. Tofali nilizozitaja hazijahusisha idadi ya tofali ambazo zitakazotumika kwenye msingi au zitakazotumika wakati wa kuandaa msingi, kwa sababu maandalizi ya msingi huwa yanategemeana na vitu viwili. Cha kwanza ni aina ya udongo ambao unaopatikana kwenye kiwanja chako. Hii huwa inaleta majibu tofauti kwa sababu aina ya udongo huwa ndio inatoa majibu ya msingi utaenda chini kwa urefu kiasi gani. Kwa mfano, kama eneo lako lina udongo wa mchanga mchanga, maana hiyo msingi wako lazima uende chini sana kuhakikisha kwamba unamaliza ile layer ya mchanga na unaingia katika layer ambayo ni ngumu, ili hali mchanga utakapokuwa unahama basi usije ukaliacha jengo lako likiwa linaelea juu juu, kwa sababu mchanga una tabia ya kuhama. Kwa hiyo hiyo huwa inapelekea majengo mengi yanabakia yanaeleaelea juu juu na kufanya jengo kutokuwa na ubora kabisa. Lakini aina nyingine ya mchanga ni udongo wa tiftifu. Huu udongo nao pia una tabia ya kutitia kama jengo halijakuwa msingi wake haujaenda chini zaidi. Kwa hiyo kama hujapeleka msingi chini na jengo lako ni kubwa, huwa ina tabia ya kutitia titia. Kwa hiyo lazima utengeneze msingi ambao ni imara zaidi. Lakini pia kuna udongo wa aina ya mfinyanzi, huo nao una tabia ya kusinyaa na kutanuka. Kwa hiyo unatakiwa kujua tabia ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako ili uweze kujua msingi utaenda chini kiasi gani. Lakini hili swala sitakulazimisha sana uweze kujifunza kwa sababu ni kazi ya mafundi. Kwa hiyo mafundi nao wanatakiwa kujua hilo, kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba bora kwa wateja wao. Lakini pia kuna udongo wa unaitwa gravel, ni udongo wa wanaita ni kama koko, kama udongo wa moram wanaita. Udongo huu huwa ni imara sana na sometimes huwa hauhitaji sana kujenga msingi ambao utaenda chini sana, kwa sababu udongo wenyewe unalifanya jengo linakuwa imara na linakuwa gumu tu. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ni shape ya kiwanja, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine viwanja vyao either upande mmoja unakuwa na mwinuko sana, mwingine unakuwa wa kawaida. Kwa hiyo hili nalo huwa linapelekea sana either utumie matilio mengi kwenye kuandaa msingi wako au utumie matilio machache au madogo kwenye kuandaa msingi wako. Hizo ni sehemu ya sababu za msingi sana ambazo zinaweza zikapelekea tusikupatie idadi ya tofali au matilio yanayotumika wakati wa kuandaa msingi. Vitu vingine vyote of course viko sawa na kila kitu kimeandaliwa na kiko mahala pake. Jengo katika picha za muonekano wa jengo hili ndivyo ambavyo unaweza kuona hapa. Unapata kuona jengo la nyuma na hicho hapo kinachoonekana hapo au mlango huo unaonekana hapo ni mlango wa kuelekea choo cha public kwa upande wa nje. Ni choo hichi ambacho kitatumika na wale watu ambao watakao kuja kutembea hapa, watakuja kuwa wakitembea hapa ambao hawatafungamana na wale ambao wanaishi katika vyumba hivi, aidha nyumba ya mbele au hata nyumba ya nyuma, kwa maana ya vyumba vya nyuma. Nikukumbushe tu kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zinapatikana mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Hakikisha umeenda huko na umetufollow pia, kwa sababu ukifanya hivyo utapata muda na wasaa wa kutazama ramani nyingi zaidi. Kwa hiyo jitahidi ufanye hivyo. Hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu YouTube Chaneli yetu ndiko ambako tunakuweka video nyingi zenye maudhui tofauti tofauti kuhusiana na ramani za nyumba. Kwa hiyo kama haujasubscribe basi fanya hivyo, nenda YouTube kisha subscribe. Jina tunatumia Makazi Mpanda. Ukisha subscribe basi utakuwa una muda wa kupata ramani nyingi zaidi na kutazama vitu vingi zaidi kuhusiana na ramani za nyumba. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.